Mali ya thamani isiyojulikana iliteketea hapo jana usiku katika moto uliounguza soko la Korogocho jijini Nairobi. Moto huo umetokea siku moja tu baada ya moto mwingine katika soko la Gikomba kusababisha kufariki kwa watu 16 na kujeruhiwa kwa wengine 70. Wachuuzi katika soko la Korogocho wanakadiria hasara kubwa baada ya moto huo kuteketeza vibanda 100 na kuharibu mali ya thamani kubwa. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kwamba moto huo ulizuka mwendo wa saa 4 usiku. Haijabainika kilichosababisha moto huo.
Shit. Nataka kwenda nipige wide shot.
315.
Unajua
363. 363.
Unajua usiku.
Kuna uvumi ati kuna moto ilikuwa pale, hatujui kama ni ukweli, sababu kuna watu wanakuanga na hoteli huku, lakini hatuna ukweli ya hiyo, sababu hakuna mtu ambaye alishikwa red-handed. Kwa hivyo hatuwezi kuelezea vizuri kiini cha moto.
Vitu zimechomeka, mali za pesa mingi, na tena sasa hata vibanda zetu.
Mi binafsi nauza vitunguu. Vitunguu wanatoa Tanzania, na ukweli nilikuwa tu nimeleta stock juzi, yani hapa tu mambo ni hasara tu, lakini tunaomba Mungu atujalie.
Zimamoto haikukaa sababu ilimaliza kama dakika 10 ama dakika 7 hivi ikaingia. Kwa hivyo ninasema zimamoto wametusaidia sana kwa kuzima hii moto.
Idadi ya watu waliofariki.